Michezo, karibu sana tuyazungumze yale yote mazuri yanayohusiana na michezo. Niko na mchambuzi Salum Mnolela kuyazungumza yale yote yanayohusiana na michezo. Kwema ndugu yangu?
Kwema, vipi ndugu yangu? Niambie. Fresh kabisa.
Bwana, ligi kuu ya NBC inaelekea ukingoni, mechi tatu hivi sasa zimesalia. Mambo ya waamuzi tulishaachana nayo, lakini hivi karibuni tumeona dhidi ya Pamba Jiji na Simba Sport, wengi wakadai kwamba mwenyeji alionea Simba. Kwa maana hivyo sasa hivi bodi ya ligi, kamati ya saa 72 ikatoa jana, imetoa tangazo ama tamko rasmi kuwafungia waamuzi. Pengine hii inawaathiri vipi Simba ukizingatia wamekuwa ndo timu ambayo inakuwa inaonewa sana na waamuzi? Mechi ya kwanza dhidi ya Young Africans ilikuwa hivyo.
Kusema kweli inawaumiza kwa sababu mpaka sasa Simba wamepitwa alama mbili. Maana yake kama kuna makosa pia ya waamuzi ambayo yanapelekea wao kupoteza mchezo au kutusare kushindwa kupata alama tatu, maana yake unapunguza pointi zao katika zile alama ambazo walitakiwa kuwa nazo. Kwa mfano, kwenye mfano umetolea pia na mechi ya Yanga, si ndio? Ile mechi Simba walidraw wakapata alama moja wakagawana. Manake ile mechi kama Simba wangeweza kupewa lile goli la mwalimu wangeshinda ile mechi, wangepata alama tatu. Manake mpaka leo tunavyozungumza ligi wangekuwa wanaongoza wao Simba, si ndio? Manake kosa la mwamuzi siku ile limepelekea Simba kuwa nafasi ya pili mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Na juzi mechi ya Pamba, maana yake kama ingetokea Simba asingeshinda ule mchezo, maana yake waamuzi wangechangia Simba kupoteza alama zingine. Kwa hiyo mwamuzi za kupelekea athari kubwa sana kwenye timu. Timu unajua watu wanafanya maandalizi makubwa, kuna fedha zinaingia, watu wanaweka muda, watu unajua mapenzi ya mpira, watu mpaka wanakufa na matokeo yako mkononi uende ukaikandamize timu fulani, utasababisha tu mwisho wa siku maafa, utasababisha shida kwa watu. Kwa mfano mimi nimeona Simba pale wamepigwa faini ya milioni 10 kwa kosa lile la washabiki kummwagia kimiminika line 1 Frank Komba. Mimi nilikuwepo uwanjani, tena nilikaa eneo pale pale eneo lile wakati Komba alipomwagiwa kile kimimi, niliona alikuwa ni raia wa kigeni, nafikiri alikuwa ni mzungu alimwagia kimiminika. Watu wote pale walipokaa wakasema, basi hii kesho hii Simba watapigwa faini, umeelewa? Lakini okay, nini kilichosababisha yule mshabiki kufanya vile? Maana yake ni ghadhabu, hasira ambayo nani alisababisha? Mwamuzi Frank Komba, ambao na wao wenyewe kwenye bodi ya ligi kwenye maelezo yao wamempiga faini, yani wamemsimamisha na wamekiri kwamba amekosea. Umeelewa? Maana yake Simba wameingia kwenye kupigwa faini kwa kosa ambalo amesababisha mwamuzi. Umeelewa? Frank Komba, maana yake yeye ndo amefanya watu wakapata ghadhabu mpaka kufikia kumwagia kile kimiminika. Kwa hiyo mwamuzi kama yule Frank Komba, maana yake ingetokea Simba hajashinda, maana yake Simba wangekosa point kwa sababu yake. Simba wamepigwa faini ya fedha yeye kwa sababu ndo amesababisha. Kwa hiyo waamuzi wetu kusema kweli, yani kila siku zinavyozidi kwenda ndo wanazidi kuharibu. Yaani sio kila siku zinavyozidi kwenda kusema wanajifunza, la hasha, wanazidi kuharibu na wanaharibu huku wakiwa watu wenyewe wenye mpira wao wanajua kwa nini wanaharibu. Unajua sisi tunaweza tukaficha ficha, sisi wengine akina Kidonge sio watu wa kupenda kuficha ficha. Waamuzi kuchezesha vibaya, wenye mamlaka ya mpira TFF na bodi ya ligi wanajua kwa nini, au wakufunzi wao wa marefa wanajua kwa nini, mpaka viongozi wa waamuzi wetu hawajui kuchezesha mpira kiasi hiko. Yaani mimi naamini wanachezesha vile kwa makusudi kabisa. Yaani sio kwamba hawajui wanachokifanya. Yaani kwa mfano kama zile offside za juzi, katika waamuzi bora nchi hii hakuna muamuzi bora wa kujua offside kama Frank Komba, kama somebody ule mkono, umeelewa vizuri, au wataalamu kabisa, umeelewa, wa kujua wa offside zile. Lakini Komba juu siku ile, yani offside, no offside kila saa kibendera. Yaani ambapo hata mimi sio mwamuzi nisingenyoosha, so line nisingenyoosha.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo waamuzi wenye weledi kila siku wanazidi kushuka, kupungua. Refari wakati unaweka penati mfukoni, faulo ile mtu anachezewa, unaacha goli, watu wanaenda kusawazisha. Sio kwamba ajui anachokifanya, yani refari ameingia kabisa, unaona kabisa huyu leo ameingia na maamuzi yake kichwani. Umeelewa? Kwa hiyo kwa nini kinatokea hiki? Wenye mpira wao wanajua kwa nini marefari wao wanachezesha vile, viongozi pia wa timu wanajua kwa nini marefari wanachezesha vile. Umeelewa? Kwa sababu mimi ni kuna mwamuzi kabisa, mwamuzi alinipigia simu nikazungumza naye, akaniambia Mnolela, kwa nini unajua vitu hivi vinafanyika? Akanieleza 1 2 3 4 5. Nikasema basi sawa, hamna shida kama vitu viko hivyo, kwa sababu huu ndo mpira wetu, kivyetu vyetu twendeni hivyo hivyo kivyetu vyetu, ila mpira wetu una mapungufu mengi, una madudu mengi ambayo fanyika. Mimi nilishawahi kusikia inasemekana, lakini sio uhakika, nimewahi kusikia kwamba inafika wakati hata mtu yani msimamizi yule mechi commissioner anamwandikia ripoti mwamuzi hata mechi haijaanza. Bwana we ripoti utascore hizi hizi hizi, mechi hata haijaanza kuchezwa mtu kashaandikiwa ripoti ya mechi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo katika hili eneo la waamuzi, na kweli wanachezesha vibaya, wanakosea, si ndio hao wanawafungia? Kitendo cha kuwafungia tu manake kila siku mnatuambia sisi kwamba kweli wanachezesha ovyo.
Na pengine kwa maana ya ligi inakwenda kumalizika, utafanyika uchaguzi hapa na timu zimekuwa zikishirikishwa, pengine nini kifanyike ili pengine kupunguza zaidi? Kwa msimu uliopita 2024-25 yalizungumzwa pia, yamekuwa yale yale tena msimu huu, tunaenda msimu mwingine tena.
Waamuzi wetu hakuna kitu chochote kitakachofanyika kuwabadilisha wao kama hawajaamua kubadilika. Yaani waamuzi wao ndo inabidi waamue kubadilika.
Wow.
Wao ndo waamue kubadilika. Kwa sababu waamuzi wenyewe, mimi nilishawahi kusikia scenario ya mwamuzi anaweza labda anaenda kuchezesha mechi Mwanza, ndio tuseme Mbeya, inaihusisha timu ya Mbeya na timu ngeni inayokuja. Yule mwamuzi anafika Mbeya pale, alafu ile kafika tu anakuta yani anapigiwa simu na namba ngeni. Halo halo, wewe ndo fulani mwamuzi fulani fulani ndo nyie eh. Bwana fikieni hoteli fulani. Mwamuzi anafika hoteli, anapata kila kitu, anakula, anafanya nini. Bwana sisi viongozi wa timu fulani mwenyeji bwana ndo sisi bwana. Kwa hiyo mechi saa ngapi? Saa 10. Basi tutaonana bwana, muda wa kuondoka. Haya haya, wewe mwamuzi, watu wamekupokea, wamekufikisha hoteli, kila kitu umekula, umefanya nini, na hiyo timu iliyokupokea wewe ukienda kuchezesha hata ile unachezeshaje? Kwa hiyo kuna mazingira mengine ni sisi wenyewe tunayakaribisha.
Kwa maana ya mapungufu wanaanza nao wao wenyewe.
Yaani huku kuanzia kwa tunasema hawa wenye mpira wao ambao wanawaandaa marefari. Kwa sababu kama hivyo refa nyinyi mnamwambia anaenda sehemu, anapokelewa na mwenyeji, kila kitu anapatiwa na mwenyeji. Wewe unategemea yule refari akienda kuchezesha mechi anachezeshaje? Yaani hata wewe refa, wewe ndo refa, mimi mwenyeji umekuja kwangu nimekupokea, kila kitu nimekupa pa kufikia nini, umekula, umeshiba, na kwambia bwana tukutane uwanjani, wewe utanichezeshaje mechi yangu? Sema wewe utacheza, wewe ndo refa, unachezeshaje hiyo mechi? Kwa hiyo kuna mazingira mengi ambayo sisi wenyewe watu wenye mpira pia tunayasababisha ya hawa marefari kuchezesha hivi.
Mgeni njoo mwenyeji.
Ndio maana nasema issue ya marefari nchi hii twendeni tu hivyo hivyo, kwa sababu wasipoamua wenye mpira kuwajengea mazingira mazuri na wale marefari wenyewe kuamua kubadilika, hiki kilio kitakuwepo siku zote.
Simba baada ya kutoka jijini Mbeya ana Coastal Union hapo kesho. Na tuzungumzie eneo la golikipa. Tumetoka kumshuhudia Ahmed Ally amezungumza na mwandishi akasema ubora wa Pin-Pin Camara unasababishwa na Kamara aliouacha ndani ya Simba.
Ubora wa
Kamara anachokipitia hivi sasa Jibri Kasale ni kutokana na ubora aliouacha Kamara.
nani Kasale. Watu wanalinganisha. Unajua Kasale amepata bahati mbaya, amekuja Simba ambayo amepita hivi karibuni Aishi Manula, hivi karibuni amepita Kamara.
Hawa wote walikuwa ni watu wenye viwango vikubwa na wote wamefanya vitu vikubwa ndani ya Simba. Sasa kipa yoyote utakayekuja Simba, watu lazima wakulinganishe. Kulinganisha na Aishi, watakulinganisha na Kamara. Wani huyu kama Aishi, huyu kama Kamara, umeelewa hizo? Sasa ukiwa haujafikia quality ya wale, hata kama utakuwa wewe mzuri, hujafikia ubora kama wa wale, watu watakuona golikipa mbovu. Umeelewa? Sasa issue tunasema levels za watu ambao wamekutangulia wewe umeenda kuchukua nafasi zao. Kwa hiyo Kasali anatafunwa na ubora wa Kamara na anatafunwa na mistake zake mwenyewe. Kwa mfano kama mechi ya juzi, kuna ule mpira bahati mbaya ungelenga goli ungeleta shida. Umeelewa? Na mipira ile ya kama makosa ya namna anayafanya sana, yani anawafanya Simba wanakuwa under pressure sana golini akidaka. Umeelewa? Sasa timu kubwa kama Simba haitakiwi iwe na golikipa ambaye kama mnabahatisha, yani anawaweka timu muda wote under pressure. Umeelewa? Kama anavyofanya Kasal. Kwa hiyo Kasal na yeye mwenyewe inabidi pia ajirekebishe, ajue anacheza timu gani na ni timu ambayo wamepita magolikipa kwa namna gani. Kwa hiyo yupo sahihi kabisa aliposema Ahmed Ally kwamba Kasali anatafunwa na ubora wa Kamara pamoja na ubora wa Aishi pia aliyopita. Kwa hiyo watu wote wakiangalia wanakuona kama Kamara, wakikuangalia kama Aishi, umeelewa? Hiyo ndo shida.
Kama Ahmed Ally amekiri kuwa Kamara ni bora na tetesi zinasemekana wanatafuta golikipa mwingine, unafikiri ni kwa nini wasiendelee kumbakiza Kamara ndani ya kikosi cha Simba?
Nafikiri kitaalamu wanaelewa kwa sababu Kamara ametoka kwenye majeruhi afu kakaa muda mrefu nje. Sasa majeraha yalivyo inatokana na ripoti ya dokta. Anaweza dokta akamwambia huyu kwa nilivyomuona ili jeraha litamsumbua muda mrefu, litakuwa labda la kujirudia rudia, haliwezi kupona kwa muda mfupi. Kwa hiyo ili jeraha lake linaweza akadaka mwezi mmoja miwili, labda likarudi tena. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo huwaga hawapendi watu kubeti. Umeelewa? Kwa mfano ndio maana nakwambia Simba sio wajinga, hawezi wakaacha golikipa mzuri kama hakuna shida. Ukiona unataka kumwacha, inawezekana lile jeraha lake ni kubwa. Na Kamara hujua ana shida ya goti tangu anakotoka kwao Guinea anakuja Simba. Ilishasemekana ana hilo shida ya goti ambayo lile lile limerudi. Na ubaya wa ligi yetu sisi, unatakiwa golikipa mmoja tu wa kigeni. Haya, umeshamsajili Kamara, umechukua na makipa wengine, msimu unaanza tukaumia, una mechi kibao za kimataifa ngumu za ligi, yeye karudi tena kitandani. Ndio maana sasa ninachoona Simba hawataki kubeti kwa Kamara, wanataka watafute golikipa mwingine mzuri wa uhakika aje kudaka. Kwa mimi nawaelewa, yani issue ni lile jeraha, hatuwezi jua wao ripoti ya daktari kwa Simba imeendaje. Umeelewa?
Kesho wana mchezo dhidi ya Coastal Union, nusu fainali ya CRDB Federation. Pengine tutegemee ukawa na test kubwa kati ya hizo mechi.
Kabisa mechi itakuwa ngumu, intensity itakuwa ya hali ya juu ya mechi tulizoziona hapa karibuni za Simba na Coast. Hata mechi ya mwisho ya ligi kama unakumbuka ilikuwa ngumu sana, imepigwa Tanga, Maabadi anafunga goli la kwanza, Libasse anasawazisha, Ansetiula anafunga la pili kona. Ilikuwa mechi ngumu ngumu ile mechi. Walitoa tough game sana. Sasa kama mechi ya ligi tu ilikuwa ngumu vile, obvious mechi hii ya mashindano itakuwa ngumu zaidi, kwa sababu siku zote mechi za mashindano huwaga zinakuwaga ngumu. Sasa hatua kama hii ya nusu fainali hakunaga mnyonge, hakunaga timu ndogo. Nakumbuka hata fainali ile ya Yanga na Coast tatu ile Yanga wakaanza kusawazisha, Coast the way ambavyo wametoa game na Coast wanajua kucheza hii michuano ya CRDB. Kwa hizi siku za karibuni kufika nusu, kufika fainali sio issue kwao. Kwa hiyo ni watu ambao wanajua kucheza michezo hiyo ya kikombe na michezo ya kutoana. Kwa hiyo ni watu ambao wanaweza kutoa game sana kwangu mimi naona.
Kwa maana hivyo Simba aende kwa tahadhari kubwa.
Kabisa kabisa, yani wasiende kichwa kichwa kwamba hawa Coast sisi tunaenda kuokota, tunao waende kwa tahadhari, wajua wanaenda kucheza na timu nzuri, timu bora. Coast sio timu mbovu. Simba wenyewe japokuwa wao wenyewe wana timu nzuri sasa hivi, timu ya kiushindani na katika malengo yao Simba wanataka msimu huu waondoke angalau hata na kombe moja. Sasa hata nilimsikia mwalimu Steve Barker alisema katika kombe ambalo wanaona yuko karibu kulichukua ni hili la CRDB, kwa sababu hili hauhitaji umwangalie mwenzako, yani wewe shinda tu mechi zako na unalibeba, tofauti na ligi. Ligi wewe shinda mechi zako, Yanga akishinda mechi zake bado haui bingwa. Kwa hiyo ili uweze kuchukua kombe lazima umfunge Coast uende Fainali. Kwa hiyo Coast mzuri anaweza kutoa gemu, ila anaenda kukutana na Simba ambayo ina njaa ya mafanikio msimu huu, ina njaa ya kutoka na bila kombe msimu huu, wanataka kuchukua kombe na kombe ambalo wanaona liko karibu kulichukua ni ili la CRDB. Mimi pia.
So with the outside of his boot is Haaland! 2-1 to City! Haaland scores against his former club. With the outside of his boot